Moja ya picha ambayo ina trendi huko X ni picha ambayo imepigwa hapa, inaonyesha viongozi wa CCM kwenye mkutano ambao umefanyika leo ama kwenye sherehe za kusherehekea miaka 48 ya CCM. Sasa kuna hii hapa picha ambayo wengi wanasema kwamba mzee Wasira kama unavyomuona hapa alikuwa amesinzia. Lakini ukiangalia kuna kitu ambacho alikuwa anakipitia hapa. Sijajua kama kasinzia ama kuna kitu ambacho alikuwa anakipitia, lakini kwa mujibu wa wengi wanasema kwamba mzee hapa alikuwa amefanyaje, ameuchapa usingizi ama amesinzia. So hii picha pia imemfikia Mange Kimambi kutokana na umri wake, ambalo ni swala limekuwa silaha ya wengi, hasa upande wa upinzani wakizungumza kwamba umri wake ni kama alistahili kupumzika. Umeelewa vizuri, japo mwenyewe anasema kwamba watu wasiangalie body, waangalie engine ama waangalie akili yake inavyofanya kazi. Sasa Mange ameposti hapa picha na kuandika, ila mzee ananipa raha na hili pozi lake la kuzuga anaposinzia, anashikilia document ndo anapiga usingizi, akaweka emoji za kucheka. By the way, huyu mzee sums up the direction of CCM. Okay, sawa. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa ukisoma hapa comment utaona huyu amecheka, huyu amecheka. Huyu anasema kichwa kizito, anasema chipkizi huyo. Okay, huyu anasema ingekuwa CCM hawategemei vyombo na tume za uchaguzi kuwa zao, siamini kama wangemteua Wasira kuwa makamu, kazeeka sana, muda wote ni kulala. Bahati yao nia ni kujaza nafasi na sio uwezo wa mtu. Mbele kwa mbele CCM ina wenyewe, sisi yetu macho. Yeye amezungumza hivyo. Okay, huyu anasema nimecheka sana, akamtagi Mange hapo. Huyu anasema nikajua makamu mwenyekiti anakaa karibu na mwenyekiti kwa mujibu wa protocol, ila nashangaa mzee Wasira wamemtenga mwenyekiti, kamweka katibu mkuu pembeni, Wasira aendelee kulala huko. Okay. Huyu anasema kala zake raba nyeusi utamwambia nini? Okay, huyu anasema okay. Sasa huyu anasema wazee ni hazina, hii ndiyo maana halisi ya kufosi kwenye chama. Huyu anasema ukilala kitu unachoshika kitadondoka tu. So huyu anamaanisha kwamba mzee hapo hakulala, kwa maana angechapa usingizi basi angedondosha hiyo document ambayo alikuwa anaisoma. Okay, huyu anasema okay, sawa. Huyu anasema ila CCM nafasi zinazohitaji watu wenye energy ya kutosha kupambana wanaweka vikongwe, sijui vijana wapo kwa ajili ya nini kwenye chama. Okay, amezungumza hivyo. Huyu anasema CCM oye, CCM oye, Lissu kapata kushindana naye, sasa Lissu kazi anayo mwaka huu. Yeye amezungumza hivyo. Okay. Huyu anasema mnacheza ngoma ya CCM nyie, mfano ile picha ya mwanzo kupostiwa na TBC, mzee anaonekana amelala huku ameshika kalamu. Kwa akili ya kawaida kabisa TBC waposti picha ya hivyo, huo ni mpango wa CCM kuteka attention ya watu na nyie mnaingia wazima wazima. Huyu anasema huyo mzee na hiyo staili yake. Okay. Sawa, huyu anasema sawa. Huyu anasema okay. Huyu anasema sema okay. Huyu anasema mzee wangu alikuwa anasoma gazeti ama. Huyu anasema labda ni tambiko la chama. Huyu anasema kwa umri wa miaka 80 vigumu sana kuwa na uwezo huo wa kutumikia nafasi hiyo, anahitaji kupumzika. Okay, huu ni ukatili kwa wazee, inabidi serikali iingilie kati kumnusuru mzee. Hiyo ni komenti yake na yeye ameandika hivyo. Huyu anasema kwa kweli he is a sum total of both the direction and the present state of the party. Okay. Wanasema okay. Wanasema sawa, comment zimekuwa ni nyingi na kila mmoja amezungumza kwa upande wake, au vipi bwana? Lakini hapa kuna document ambayo alikuwa anaipitia ama inakuwaje kwa staili ambayo amekaa. Kwa mfano rais hapa, Rais Samia anaonekana kuna kitu alikuwa anakisoma pia. Na mzee Wasira hapa inavyoonekana kuna kitu alikuwa anakisoma alivyokaa.
Lakini wengi wanasema kwamba alikuwa asomi bali alikuwa amesinzia. Comment yako ni nini? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.